Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, wanasema kwamba dabi haina kipengele. Niko na mwananchi hapa atakwenda kuniambia kwa namna ambavyo anaona hali na mazingira ya uwanja, kipengele kipo ama hakipo. Bwana ndugu yangu vipi?
Kama kawaida, niko vizuri kabisa.
Shwari. Kipengele kipo hakipo?
Hamna kipengele, labda waje nacho ndugu zetu Makolo.
Bwana, uwanja umeonekana bado mapema sana au tusubiri kwanza?
Of course sisi kama wenyeji wa mchezo huu tumefika mapema hapa. Unajua sisi ni wenyeji, lazima tuandae mazingira mazuri ili wageni wetu wakija wasipate kisingizio cha aina yoyote. Na sisi tumefika hapa kwa ajili ya mchezo saa 1:15, no problem, mechi itakuwa Benjamin Mkapa hapa.
Bwana, ni kama vile watani zenu wamegoma kuja uwanjani kabisa, siwaoni mashabiki hapa.
Ila hata ungekuwa wewe, mechi 4 mfululizo watu wamepigwa, kweli ungeleta timu?
Ingekuwa mimi tena.
Shemeji wa taifa ukifikiria ule mguu wake wa kushoto ule. Mashuti ya mbali, kona, free kick. Hata mimi ningepata uchochoro kama huu. Naona Simba wametumia huu uchochoro huu.
Kwamba waingia ubaridi au?
Wametumia huu uchochoro kitu kidogo tu. Sasa wewe angalia swala tu la kupasha kufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa. Kweli inaweza likahairisha dabi ya leo?
Sio nafuata taratibu, lakini
Ukiangalia tu, yani mimi najiulizaga hivi kazi ya baraza la wazee kwenye timu kama hizi ni zipi? Kwa sababu baraza la wazee sisi tunatarajia wao watumie hekima na busara. Watu wametoka mbali, kuna watu wametoka Mwanza hapa zaidi ya masaa 15 hapo kwenye gari, watu wamekodi Costa, watu wamepika vyakula, alafu wao tu kiaina tu, yani kitu kidogo tu wanakuja waahirisha mchezo. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunasema dabi haina kipengele, tutakuwepo na tupo hapa Benjamin Mkapa mpaka muda wa mchezo, na tutaingia mapema sana kujaza majukwaa ya Benjamin Mkapa.
mpaka muda wenyewe wa mchezo. Endapo ikatokea mechi haipo itakuwaje sasa?
Alama 3, magoli 3. Straight. Yani alama 3, magoli 3. Hii haina kipengele na hii sheria pia haina kipengele. Yani wasipokuja dakika 30 za mwanzo sisi tutapiga boli pale.
Peke yenu.
Peke yetu. Inapigwa kwa Pacome, inatupwa kwa Aucho, inapelekwa kwa Aziz Ki.
Sasa hiyo mechi mazoezi.
Dube anapiga hat-trick. Si ndo kanuni inavyosema? Yani nusu saa sisi tutapiga boli pale, nusu saa.
Ndio.
Jasho na damu nusu saa. Wasipoleta timu basi magoli 3 na pointi 3 tutazichukua leo.
Ziko pale pale.
Alama tunakuwa juu pale kileleni.
Pengine wewe dabi hii leo ulikuwa unatamani sana kumuona nani ambaye pengine pale Simba alikuwa tishio na wewe ungetamani pengine leo nataka nione utishio wake?
Labda Kijili.
Kijili.
Kijili yule ujue ni mzuri kwenda mbele, lakini ni mzuri pia kurudi nyuma. Ana uwezo wa kutufunga na kujifunga mwenyewe.
Bwana wewe.
Labda Kijili.
Lakini kuna Elie Mpanzu, mkemia Volcano.
Yule akikutana na Daktari Aucho pale kati pembeni, akikutana na beki Kisiki, Israel Patrick Mwenda.
Pengine leo akawa hatari zaidi.
Nani huyo?
Elie Mpanzu.
Yule ndo kwanza dabi yake ya kwanza iwaulize.
Na Kibu Dennis anakuambia hizi yeye ndo mechi zake.
Kibu Dennis huyo.
Kibu Dennis mkandaji.
Sasa anakutana na timu ambayo yenye uchu wa mafanikio, timu ambayo ishapata mara 3 inataka mara ya 4, na ndio maana leo walivyoona kuna uchochoro kidogo tu wakasema hapa hapa wanatumia ule uchochoro.
Mnyama, unafikiri mnyama atakubali kwa sababu amejeruhiwa na hasira kweli kweli na Young Africans?
Sasa kama amejeruhiwa, sisi tulitaraji leo aje kama mbogo. Kama amejeruhiwa tulitarajia leo aje kama mbogo atuoneshe soka hapa uwanjani. Sisi hatutaki maneno. Ujue wenzetu nje ya uwanja wanafanya zaidi ya 90%, alafu ndani ya uwanja wanatuachia sisi. Dabi ya sasa hivi inaamuliwa kwa ubora. Kama umejiandaa vizuri. Sisi TFF wametupa siku takriban 7 za kujiandaa. Wamekosa siku moja tu ya jana wanaahirisha dabi. Hivi ina maana kama mtihani wa NECTA umekaribia, wewe umekosa siku moja ya kusoma kabla ya siku, utaacha kufanya?
Mtani wa Nekta huyu.
Haiwezekani. Au eti mtu anakuambia mimi sifanyi mtihani wa taifa kisa sijapanga namba katika madawati. Haiwezekani hicho kitu. Mtani hapa umeboronga. Na sisi usipoleta timu, sheria haina kipengele. Ni hivi tu.
Na nyinyi mnawasubiri.
Tunasubiri, tushafika.
Yaani hapa leo mbanduki.
Kali sisi hapa. Yaani sisi tumeshafika, viongozi wamesema njooni, timu itakuja na uwanja tutajaza. Sisi ndio wenyeji bwana. Sisi wananchi. Sisi wananchi.
Bwana.